Obanyi ambaye kwa muda mrefu nimekuwa nikigombania ubunge wa Embakasi Kusini, lakini wakati huu nataka kiti ya Embakasi ya Ruben Ward kama MCA ama ward representative. Na vile mwajuavyo, kiti ya bunge na MCA iko na maana tatu ambayo ni ya kikatiba. Kwanza inaitwa representation ama uwakilishaji. Pili, utungaji wa sheria ama legislations. Tatu, ni kulinda serikali isifuje mali ya umma. Na vile najihisi mimi David Ombese, nitahakikisha kwamba wale ambao wamenichagua nimefanya hizo jukumu tatu za kikatiba. Mbali na hayo, sisi tunakaa katika kijiji ambao tunaitwa watu ambao wanakaa katika kijiji duni. Nitapoleza hiyo kijiji ndio hata sisi tupate allotment letters kama ama tupate title deeds, ndio watu watoe nyumba za mabati, wajenge nyumba za mawe, ndio hii kijiji yetu iwache kuitwa kijiji duni, tuitwe mtaa wa kikadiri. Pili, ikiwa nitatunukiwa kuwa kiongozi, nita make sure, nitahakikisha kwamba kila mtu amepata ile parcel fund. Mara nyingi hapa kwetu huwa parcel ikitolewa, wale ambao wana watoto wanapewa parcel kama 10 na wanaenda wakiuzia wale ambao walistahili kupewa hicho check, hiyo parcel. Tatu, watoto wetu wale ambao wako mashule wakati mwingi hawajaelekezwa ile kitu tunaita career guidance. Ikiwa nitatunukiwa kuwa kiongozi, nita make sure kwamba nitaleta wale watu ambao ni professionals ambao walete ile tunaita motivational speaking and career guidance. Kama mtu anataka kuwa daktari, aambiwe na hao professionals kwamba atasomea nini ndio haja kuwa ile ambacho anachotaka. Kama anataka kuwa daktari, aambiwe atasoma na biolojia, asome Kisungu, asome na subjects zingine zile ambazo zitamfanya awe daktari. Hiyo nitakuwa nafanya. Na motivational speaking ni ile kuambia wananchi na kuwapea mtisha waone kwamba maisha yao yako na maana na wawe na positive focus. Tatu, nita make sure kwamba kuna maktaba ama library kwa Kiingereza ambao watoto wetu wakiwa hapa nje huwa wanaenda kusoma pale wakijifunza. I'll also make sure ama nihakikishe kwamba katika ward yetu tuko na free wifi centers 4, sababu wakati huu ukitaka ku apply kazi lazima u apply online. Ukitaka kufanya research unafanya online. Ukitaka kusoma unasoma online. Kwa hivyo I'll make sure kwamba nimeweka 4 centers of free wifi centers. Ingine ile nitafanya, I'll make sure kwamba nimeleta wale ambao wako na talanta, ili tunaita we nurture the talents of our young people. Kama mtu anasoma, yaani yeye anajua kukimbia, make sure huyu mtu atakulia katika hiyo talanta yake. Ikiwa huyo mtu anajua kuimba, we make sure kwamba amekulia hiyo talanta yake. Ikiwa yeye ni mchezaji soka, we make sure kwamba amekulia hiyo talanta yake ya soka. We make sure hizi barabara ambazo zimetengenezwa, kando yake kutakuwa na modern kiosks ambapo wamama wetu wakileta vitu zao wanafungia pale, wakienda kwa nyumba kesho yake wanakuja kuzipata ziko safe. Sio ile kuanua kupeleka kwa nyumba tena kuleta, unapata damages ziko nyingi mpaka unapata wafanyabiashara wetu wanaenda hasara. Barabara zile zimetengenezwa, tuta make sure kwamba zimekuwa maintained. Hii mitaro yetu itakuwa inasafishwa. Kwanza hii ndio ya kwanza make sure kwamba watu wetu wamepata kazi ya kufagia hiyo mitaro na kufagia barabara, na mengine mengi tutayaongea tukiwa tunapatana katika kusurura hapa mtaa tukitafuta kura. Asanteni sana. Huyu ni Mheshimiwa David Ombese Obanyi.